I&M Bank, tuko upande wako.
Ni ajaje, mambo vipi? I hope uko poa, mzuka ni mwingi, ndo kwanza 1 February 1 2021. Karibu nikupe update zozote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Haujakosea, mahali ni hapa hapa tu Concept TV. Chochote kile ambacho kina trend basi wewe utakipata vizuri kabisa na kwa uzuri kabisa. Wiki ndo kwanza imeisha na kwenye swala zima la burudani na nini tunaangazia Simba Super Cup, michuano ambayo ime take over, imekuwa ikizungumziwa sana. Wadau, watu wa michezo, vyombo vya habari vimepiga kelele sana kuhusiana na Simba Super Cup, namna gani inakuwa na msaada kwa Simba, namna gani imekuwa na msaada kwa taifa, namna gani imekuwa na msaada kwenye chama cha soka cha Tanzania, I mean TFF. Wazo la Simba Super Cup limeanzia Zanzibar wakati wachezaji wakiwa na mashindano ya Mapinduzi, ndo wazo la Simba Super Cup likazaliwa kule na hatimaye kuna huku likafanikiwa kuanza. Simba Super Cup ilizinduliwa rasmi Jumatano Januari 27, 2021 uwanja wa Mkapa saa 11 jioni. Mechi ya ufunguzi ilipigwa kati ya Simba Sport Club versus Al Hilal ya Sudan. Mchezaji wa kwanza kufunga goli kwenye Simba Super Cup dakika 39 ni Rally Bwalya, mchezaji wa Simba ndio mchezaji wa kwanza kuanza kupachika bao katika michuano au shindano ya Simba Super League. Maajabu mengine yalijitokeza na kunogesha mchezo zaidi baada ya Bernard Morrison kufunga magoli mawili dakika 87 na dakika ya 90 kusababisha Simba kuibuka na ushindi wa bao 4-1 na Rally Bwalya kuwa mchezaji bora wa mchezo huo. Mchezo wa pili ulikuwa kati ya Al Hilal na TP Englebert Mazembe, ambao Al Hilal walifanikiwa kuwafunga TP Mazembe goli 2-1 na Mohamed Musa wa Al Hilal ndiyo mfungaji wa bao la mwisho kwenye michuano ya Simba Super Cup, bao la dakika ya 90, ambapo Al Hilal ilishinda goli 2-1 dhidi ya TP Mazembe. Yes, mechi ya mwisho ambayo design kama finali ni Simba Sport Club na TP Mazembe na kuisha kwa bila kufungana. Mchezaji bora wa mchezo alichukua Luis Miquissone na goli kipa bora wa michuano imeenda kwa Bernard Kakolanya. Mfungaji bora wa michuano imeenda kwa Bernard Morrison. Wote hawa ni kutoka katika klabu ya Simba Sport Club. Bingwa wa Simba Super Cup 2021 akawa ni Simba Sport Club alifanikiwa kuchukua kikombe hichi. Tunakuwa na hashtag zetu za hashtag Simba Super Cup, hashtag Road to Champions League, hashtag Simba nguvu moja. All in all, unaweza kudondosha comment yako pale kuhusiana na michuano, umeitazama vipi wewe kama mdau mpenzi wa michezo? Hii michuano wewe binafsi una mawazo gani? Imesaidiaje Simba? Unazungumziaje michuano? Imekuwa na ushindani? Je, imeleta tija na namna ya kujipanga kuingia kwenye season ya Champions League na mashindano yote yale? Je, wamejipanga au imesaidia kwa namna gani? So mbao kaondosha comment yako pale, alafu sisi tutaionaona baadaye, tutashare na wewe, itakuwa ni vizuri sana. You feel me?
Ni nini? Naomba uniambie.
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.